Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi nahana anil ghibati wan namimati wal buhtani wal munkar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, an'ama alayna bi ni'amihi as-sabighati al-baligha, فحق أن يحمد ويشكر ويذكر. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله، نصح أمته ووعظ وأرشد وذكر، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة زاكية دائمة ما سعى ساع لرزقه وبكر. Amma ba'd, watukufu wa Islam, na muhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye katuharamishia vitu vinavyoleta uhasama kwenye jamii, kaharamisha utesi, kaharamisha kunukuliana maneno mabaya, kaharamisha kuzuliana, kaharamisha kila mabaya. Nashahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Kiislamu, tizameni kuume, tizameni kusoto, muone neema za Allah ametuneemesha, hasa hasa hapa mlipo Australia. Tazameni neema ambazo Allah alikupeni nyingi sana, hadi mtu anajihisi kama ametosheka. Tazameni magari tunatembelea yenye idadi ya watu wengi, tuna uhuru wa kuzaa vizuri, kinyume na nchi zingine za makafiri. Tuna neema nyingi, watukufu wa Kiislamu. Mtu anamiliki gari mbili, tatu, nne, tano. Sehemu zingine za Europe, mtu ukiwa na gari na mke unahesabika kama una wake wawili, mke mtu na mke gari. Watukufu wa Kiislamu, nashahidilia kwamba Allah tabaraka wa taala wallah anafaa kabisa kuhimidiwa na kushukuriwa na kutajwa sana na kuhudhuria vikao anavyoviridhia. Watukufu wa Kiislamu, nashahidia kwamba nabii wetu, bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Allah msalie msalimishe mtume huyu. Kapoteza wakati wake, katumia nguvu zake akinasihi huyu umma, akiwapa mawaidha, akiwaelekeza njia sahihi na huku akiwaongoza. E Allah, msalie mtume huyu na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake, swala nzuri, swala yenye kudumu isiyokatika, kiwango cha mtu alivyoamkia mapema akiwahi kazini, hawachelewi, lakini tunachelewa kwenye mambo ya Allah. Amma ba'd, ayuha almuslimun, fattaqullaha ibadallah waj'alu taqwa zadakum wal akhirata amamakum wastathmiru bitaati hayatakum wa'lamu anna kalimatan tahdikum khairun min hawa yutghikum wal hawa ummu nadamati yawmu mautikum. Enyi Waislamu, mcheni Allah tabaraka wa taala na mjitahidi sana, mtangulize mbele ya macho yenu na mrimbikize na mpupie na mchoke na mjihimize kuwekeza uchamungu kwenye akaunti zenu za mbinguni kuliko mnavyowekeza mali kwenye akaunti za duniani. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, ambayo mnayo nyinyi yatakwisha, lakini mliowekeza kwa Allah yatabaki. Watukufu wa Kiislamu, popote ulipo, kazini kwako, nyumbani, jalia akhira mbele ya macho yako na kwamba ndiyo kwenu pa kuishi milele. Watukufu wa Kiislamu, katika haya maisha ya duniani Allah tabaraka wa taala ametuweka Kana kwamba ni mtu yuko shambani anachuma matunda. Kwa hiyo matunda utakuja kuyalia siku ya Kiyama peponi. Tuchume katika maisha yetu matunda kwa kumtii Allah, ili siku ya Kiyama tuje kula matunda kwenye pepo yake. Watukufu wa Kiislamu, neno limoja tu ambalo likamridhisha Allah, labda la ibada au lizuri unamsema ndugu yako likamfikia akafurahi, wallahi ni kheri kwako kuliko mautamu unayoyapata umeikaa ukimsengenya ndugu yako. Watukufu wa Kiislamu, kufuatilia mautamu ya duniani ya maasi, wallahi ni mama wa majuto siku ya kifo chako. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu ssalata wa atu zakah falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi au ashaddu khashya وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك. Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani anasema wale ambao watakaikuta mauti mbele ya macho yao, labda wako katika sakaratul maut, watamuomba Allah, hasa hasa wale ambao waliyakanyaga wakajipa uhuru duniani. E Allah, turepezee, tupe muhula. Allah atawajibu akiwaambia qul mata'u dunya qalil, hata nikikupeni muhula, maisha ya duniani ni mafupi, ni burudani za uchache kabisa. Wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. La muhimu kwako ndugu Muislamu, usitizame muda wa duniani na lini utakufa, labda unangoja mpaka uzeeke. La wallah, kalla wa alfu kalla, bali ishi wewe ni mcha Mungu, na hilo ni kheri kwako, na hilo ni kheri kwako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Faya Abdallah, usluk ila almaula sabila wala taj'al siwa taqwa Allahi sabila wala tarkan ila dunya wa'awil ala maulaka waj'alhu wakila. Mtukufu Muislamu, la muhimu katika haya maisha ya duniani, piga tambo lako ukiwa katika njia ya kutafuta uchamungu. La muhimu elekea, usikubali kabisa kupita njia kinyume ya uchamungu. Ndugu Muislamu, jalia wallah, Allah tabaraka wa taala ndo rafiki, na usitumai katika hii dunia ukaitegemea hata ukiwa maisha gani mazuri. Watukufu wa Kiislamu, wallahi hii dunia ni ya kuondoka. Hata kama unatereza kidogo kidogo, unafanya maasi, bado ungaliki katika habari mbaya za kusemana vibaya na kuchonganisha jamii, muombe Allah akukwamue, bado fursa ingaliki, na dua ni muhimu sana kwa wacha Mungu. Usijioni bado ungaliki kijana, usijioni labda uko kwenye nchi ya maendeleo. Alhamdulillah, hospitali ziko za kiwango cha juu, matibabu yako kwenye sampuli zote, hauoni oni watu wakufa. Allah akitaka kuchukua atakuchukua popote ulipo. Hatutazama eti uko Australia, hatutazama eti uko kijana mbichi, eti uko Marekani, Kanada, Ulaya. Allah anasema kwenye Qur'ani, aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mlipo Mauti itakudirikini hata muwe mmekimbilia kwenye ngome zilizojidhatiti. Yaqulu shair, anasema mshairi, qaddim linafsika mastata'ta min attuqa innal maniyata nazilun bika ya fata asbahta dha farahin kaannaka la tara ahbaba qalbika fil quburi wal bila. Anasema mshairi wa Kiarabu, pupia kila siku ukikadimishia, ukiandalia nafsi yako ucha Mungu uwezavyo, jichoshe kweli kweli kwa sababu ya kutafuta akhera, kwa sababu kifo kitakufikia hata uwe kijana vipi. Unafurahi leo, una kazi nzuri, unapata pesa, unachekelea kana kwamba hauwaoni wapenzi wa roho yako wamelala kwenye makaburi na wao hawaridhii, bali wanaoza. Kila mmoja wetu hapa tayari aliwahi kumzika au kumshindikiza anayempenda, labda babu yako, bibi yako, baba yako, mama yako, labda ndugu yako, dada yako, kaka yako, mme wako, mke wako, rafiki au ndugu. Kila mtu ameshagawahi kumzika kipenzi chake na yuko kwenye kaburi, haridhi na anaoza, lakini mtu umezubaa. Wa ba'du, watukufu wa Kiislamu, baada ya utangulizi, madha alaina fi hadha almimbar, tuna nini kwenye jukwaa hili, kwenye mimbar hii? Unwani ya mada yangu ni nini? Ahmadullaha hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra. Kwanza ni muhimidi Allah tabaraka taala, kumuhimidi sana na kumshukuru sana kuona wafaqana Allah lihadha alyawm, Allah ametuwafikisha kwa hii siku, akawajalieni watu wa Australia mkawa na likizo, hamna stresi za kazi wala kukimbilia kuwachukua watoto shuleni. Na mimi ikawa ni hutuba yangu ya mwisho kwa leo, kwa sasa. Watukufu wa Kiislamu, hiyo ni taufiki nzuri. Kwa hiyo mada ambayo nimekusanya, nataka nimchukue mwanadamu, nimkusanye, nimweke mbele ya macho yako kana kwamba unamtazama kwenye kitanga chako. Kiumbe mwanadamu umtambue vizuri, wewe na mimi tuko miongoni mwao. Mada yangu ni kama jinsi alivyoimba mshairi akisema, dhahiktu faqalu ala tahtashim abastu faqalu bada ma katam. Hiyo ndo mada yangu. Wanadamu, ukiwa mtu mzuri mcheshi, wanasema anapenda kuchekacheka, ana akili nzuri. Wanadamu, ukiwa ni mtu mkimya, unakula jino, wanasema ana roho mbaya. Mwanadamu ni nani? Nataka umjue. Ukitoka leo hukubadilika kwenye jambo ambalo limetepetesha jamii, basi muombe Allah dua sana, uko katika hasara. Marrat imra'atun ala majlisin faqalat man fikum man alfaqihu fikum faasharu ila ahadihim faqala kaifa taakul. Mwanamke mmoja aliwapitia watu wako kwenye kikao cha elimu, akawauliza, nani shehe wenu hapa anakufundisheni? Wakamwelekeza. Akamgeukia shekhe akamwambia, kaifa taakul shekhe, na swali langu unakula vipi? Faqala sheikhu, shekhe akasema, usammi llah usammi llah wa akulu biyamini wa mimma yalini wa usaghiru luqmati wa ujidu madghati. Shekhe akamwambia, mimi ninavyokula nafata sheria, huwa kabla ya kula napiga bismillah, kisha nakula kwa mkono wangu wa kulia, pia nakula vile ambavyo viko karibu yangu, sinyooshi mkono kwenye sehemu ya mwingine, kisha najitahidi kudogesha tonge, pia najitahidi kutafuna taratibu, simezimezi kama jinsi sunna ilivyotuomba. Faqalat lah wa kaifa tanam. Mwanamke akaendelea na swali lake lingine la pili, vipi shekhe unalala? Faqala atawaddau wa anamu ala jambi al-ayman wa aqra'u wurdi min al-adhkar. Akasema huwa kabla sijalala huwa natawaza, nikishatawaza vizuri na hakikisha nimelala upande wangu wa kulia, kisha sikimbilii kulala, Na mdhukuru Allah dua ya kulala. Faqalat almar'a, mwanamke akamwambia, anta la ta'rifu kaifa taakulu wala ta'rifu kaifa tanam. We shekhe, japokuwa uko mwalimu wao, hujui kula wala hujui hata kulala. Fanadharu ilaiha waqala mustaghriban, watu wote kwenye darasa wakashangaa, huu ndo kigogo wetu, vitabu vimemwangukia vipi mwanamke anamwambia maneno kama haya? Shekhe anamuuliza, muacheni, huenda na hoja zake. Mwanamke, tufundishe kaifa al-aklu wa kaifa an-naum, mtu atalala vipi na mtu atakula vipi. Sikilizeni darsa kutoka kwa mwanamke mwanamama, na ndiyo khutba yetu ya leo. Faqalat, mwanamke akamwambia, la yadkhulu batnaka haramun wa kul kaifa shit wala yakunu fi qalbika ghillun ala ahad wanam kaifa shit. Jitahidi Sheikh, tumbo lako lisilagi haramu, lala utakavyo, lala utakavyo, lakini tumbo lako lisili haramu. Shekhe, jitahidi sana usilali kwenye roho yako kuna fundo na chuki kwa Muislamu mwenzako, kisha lala utakavyo. Usilali hata siku moja una chuki na ndugu yako Muislamu. Ni miburiburi imeshindikana, basi siku tatu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limuminin an yahjura akhahu fawqa thalathin, haifai kwa muumini kumuhama nduguye zaidi ya siku tatu. Wanakutana, huyu hataki kumtazama, huyu hataki kumtazama, huyu anaenda huku, na mbora wao ni yule ambaye atakayemuanza kumtolea salamu. Ayuha sheikh, mwanamke anaendelea akimpa nasaha shekhi na waliokaa, akimwambia anta ma akhbartani bihi fahuwa adabu shay wama akhbartuka bihi fahuwa jawharu shay. Shekhe, hujakosea kwenye jibu lako, lakini wewe umenifahamisha adabu ya vitu, adabu ya ibada, lakini mimi nimekufahamisha malengo na umuhimu wa ibada. Watukufu wa Islam, kathirun minan nas, watu wengi yubalighuna fil madahir wala yatahaqqaquna fil jawhar. Watu wengi kwenye maisha yetu, hata wana wa elimu tunajihimizaga sana na uinje, kisha tunasahau uhakika wa mambo au tunasahau malengo ya kitu. Wama adraka mal jawhar, unataka kujua malengo ya kitu. Malengo ya kitu, watukufu wa Islam, ni kama pale duniani mwenye akili anamenya matunda ndizi, kisha maganda unatupa jalalani, ama matunda unakula. Lakini sivyo tulivyo katika kumenya matunda ya peponi. Utamkuta mtu anamenya matunda ya peponi, kisha matunda anatupa jalalani, kisha anakula maganda. Au mtu anapasua mayai ya akhera ya mbinguni, anakaanga maganda ya mbinguni, kisha anaenda kutupa jalalani mayai yenyewe khalis. Ndivyo jinsi tunavyoishi, watukufu wa Kiislamu. Lam yabharu al-arabu bimalabisi nabii al-karim sallallahu alayhi wasallam wala malbasihi wala mashrabihi lakinnahum imbaharu bi'azimi akhlaqihi wa bitibi siratihi wa bihusni adabihi wa bilini muamalatihi sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwavuta Waarabu si kwa mavazi yake mazuri, si kwa chakula chake kizuri, ana pesa, anapiga pamba, muonekano mzuri. La wallah, Mtume hakuwavuta Waarabu kwa hivyo, bali aliwavuta Waarabu kwa tabia yake njema iliyokuwa juu na kwa mionekano yake inayopendeza akiwa mbele ya macho yako. Ni kauli yake ni moja, hata kama haupo, habadilishi badilishi kauli. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwavuta Waarabu kwa adabu zake njema, Anajua mkubwa ni kumheshimu, na mtu ukimwonyesha uzuri muoneshe uzuri ndani na nje. Mtume aliishi na Waarabu akawavuta kwa tabia zake njema, kwamba ni makosa sana mtu akisikia ulimsema vibaya atakasirika, basi jaribu simseme vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwavuta Waarabu kwa muamala laini, si mkakamavu akimkosea mtu anamuomba msamaha, si mkakamavu akiomba msamaha anatoa. Hivyo ndio kisi Mtume aliwavuta Waarabu mpaka wakamsikia wakakubali dini, na leo imetufikia. Ayuha almuslimun, ma kullu man hasana madhharuhu hasana mahdharuhu, sio kila mtu ambaye atakayependezesha winji wake na undani wake ulipendeza. Sio kila mtu ambaye atakayekuchekea mbele ya macho basi na siri anakuchekea. Si kila mtu yuko hivyo, na hilo ni dosari kubwa sana ambalo limetusibu ulimwenguni. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Watukufu wa Kiislamu, aliyekirimiwa zaidi miongoni mwenu mbele ya Allah tabaraka taala ni yule ambaye ni mcha Mungu. Wattaqwa hahuna, na ucha Mungu ni siri. Unavyokuonekana uwinje mbele ya mtu ndivyo jinsi uwe siri zako. Sio pale mbele ya mtu uko mzuri na unaonekana mwema, unaonesha meupe, kumbe una chuki naye. Watukufu wa Kiislamu, kathirun minna, wengi miongoni mwetu, madhharuhu fil aini abyadu nasi'u walakin qalbahu aswadu asqa'u. Watu wengi watukufu wa Kiislamu wana tabia hii, ni sisi kubadilika. Mbele ya macho anacheka ni mtu mzuri, lakini kumbe roho yake inaungua nyeusi makaa. Watukufu wa Kiislamu, ni wakati wa sisi kuchunguza aibu zetu na dosari zetu, tujikosoe. Mambo mawili yanaharibisha jamii na yanasababisha jamii zisiendelee. Tubadilike kwayo. Jambo la kwanza, binadamu, kiumbe mwanadamu, jambo la kwanza ni mtu ambaye tunasemana tukiwa siri, lakini mbele ya macho tuko wazuri. Wakikwambia kama huyu mtu amekusema hivi na jinsi unavyomuona na kufurahia, hauwezi ukakubali. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, watu hatuko wepesi kusameana. Wakikwambia kama huyu mtu alikusema vibaya, ghafla unambadilikia, haujahakikisha. Hata akiepusha, akikutabasamia, unasema kwamba anafanya unafiki. Watukufu wa Kiislamu, tubadilike. Muislamu mzuri, taamal nafsaka wanzur ila uyubika. Muislamu mzuri ni yule ametizama aibu zake kisha akakaa chini akajikosoa. Yaqulu Ibn Hazm, anasema Ibn Hazm rahmatullahi alayhi, mmoja katika ulama vigogo, alaqilu man mayyaza uyuba nafsihi fajahada fi qam'iha. Mtu mzuri mwenye akili mwenye busara ni yule atakayeshughulisha kutazama aibu za nafsi yake. La, mimi katika aibu zangu labda siko mwepesi wa kusemezana na mtu nikisikia amenisema vibaya, badilika. Mimi katika aibu zangu labda niko mwepesi wa kumsema mtu siri. Pambana na nafsi yako, usifanye hivyo. Kama umetereza hayajamfikia, muombe Allah msamaha, mtakase. Kama yameshamfikia, nenda ukamuombe msamaha, usiwe na jeuri. Ibn Hazm anasema wal ahmaqu man jahila uyuba nafsihi, na mtu mpumbavu kabisa ni ambaye hajui aibu za nafsi yake. Wa ahmaqu minhu man yara uyuba nafsihi khisalan yujabu biha, lakini mpumbavu zaidi kuliko huyo ni yule mtu ambaye aibu zake yeye anaona kama ni sifa, anasifika kwazo. Kuna watu tunasikia kwenye jamii, tubadilike. Mtu anasema dosari lake, yeye anaona kama ni sifa kwake. Mimi mtu akinichezea namaliza hapo hapo, wallahi sio sifa hiyo, ni aibu.
Mimi nikikukasirikia nina roho mbaya, utajutia wewe. Sio sifa hiyo, hiyo ni dosari na ni aibu kubwa. Mimi nikishakuwekea roho mbaya sirudiaji hivi hivi kwa wepesi. Hiyo sio sifa, hiyo ni dosari. Tubadilike Waislamu, tubadilike, tujitahidi tuwe wazuri mbele za watu na tuwe wazuri hawapo mbele ya macho yetu. Walaisa akhi man waddani wa huwa hadiru walakin akhi man waddani wa huwa ghaibu. Rafiki na ndugu wa kweli sio yule anayekupenda mbele ya macho, lakini rafiki na ndugu wa kweli ni yule anakupenda haupo. Suluhisha ya Abdallah, aslih sarirataka maa Allah yuslihu Allahu alaniyataka maa nnas. Suluhisha hali yako ukiwa siri, ukiwa mbali ya mtu, jitahidi uwe mzuri wake mbele ya macho yake na mbele ya watu. Allah tabaraka wa taala atakusuluhishia, utaishi vizuri. Mtume anasema swalla sallam, muumini anayechanganya na watu akawavumilia maudhi yao ni bora kuliko muumini anawakimbia watu kwa kuogopa maudhi yao. Mridhishe Allah tabaraka wa taala, watu watakuridhia. Mmoja katika ulama wakubwa Ibn Jauzi alikuwa ni shekhe mkubwa, kaandika vitabu vizuri, kivisoma unaburudika. Alikuwa ni mfasaha, anaweza akatoa mawaidha kwenye sekonde watu wanawaliza, sekonde nyingine anawachesha. Watu walimpenda sana, lakini pakaja mtu mmoja akamtia dosari, akasema wanaompenda ni watu wajinga wajinga, lakini watu wa elimu hawampendi. Ulama wanajibu ni faida kwetu, ichukue ishikilie, na ndiyo hutuba yetu yote. Al-Imamu Dhahabi akasema idha radhiya Allahu anhu fala ibrata bihim, ikiwa kwamba Allah amemridhia hatuna haja watu wamridhie. Jitahidi umridhishe Allah tabaraka taala, jitahidi kumridhisha Allah utakapokuwa siri. Jitahidi usiingi kwenye dosari la kumsema mwenzako vibaya, usihamishi maneno ukachonganisha watu, hapo utakuwa umemridhisha Allah. Kisha hadharani waachie watu watakusema, hautokosa watu wa kukusema. Yaqulu al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, Imamu Shafi'i anasema, Imamu Shafi'i ni katika waimamu wakubwa sana, anakwambia ridha nnas ghayatun la tudrak walaysa ila salamati minhum sabil faalaika bima yanfauka falzamha. Kuwaridhisha watu ni lengo ambalo halifikiwi na haiwezekani mtu akaishi ni salama na kila mtu, haiwezekani. Ikiwa wewe uko salama na kila mtu, piga takbira nne, jisalie sala ya jeneza, maiti hai anatembea. Lakini watukufu wa Kiislamu, Imamu Shafi anasema jua ambayo yatakunufaisha katika maisha ya dunia ya lazimu, na katika mambo yatakunufaisha wewe, jitahidi usimsengenyi mtu, na ukimsengenya muombe msamaha kama imemfikia. Usihamishi maneno ya watu. Qulubul ahrar kuburul asrar. Unaweza ukakaa na mtu akatereza akamsema mwenzake, mtu ambaye ana busara, mtu mwenye kuzingatia, mtu mcha Mungu, roho yake iliyosikia siri ni kaburi ya siri. Tukienda kumzika mtu hatutomuonaga, na kuna watu wenye busara, ukimpa siri hutoisikiaga mjini. Huyo ndio mtu mwenye busara, huyo ndio mtu mwenye akili. Imamu Shafi anamalizia, jua vitu vitakunufaisha, acha kuteta, acha kuhamisha maneno, acha kusengenya, jihimize na uchamungu, kisha watu waache, watakusema tu, hauwezi ukasalimika na watu. Dhahiktu faqalu ala tahtashim, bakaitu faqalu ala tabtasim, basamtu faqalu yurai biha, abastu faqalu bada ma katam, sakattu faqalu kalilu lisan, nataqtu faqalu kathiru lkalim, halumtu faqalu sania aljaban walau kana muqtadiran lantaqam, yaquluna shadha in qultu la wa in ma'atu in qultu na'am, faaiqantu anni mahma urid ridha nnas la budda min an udham. Huyu ni mshairi na ndio hutuba yetu. Anasema nikiwa mcheshi mimi watu wananiona mpungufu, anapenda kuchekacheka.
Lakini pia nikilia watu wanaambia bana, utaumwa roho bana, acha kulialia sana. Nikitabasamu, binadamu kiumbe mwanadamu ananiambia wewe unajifanya Maria Maria na kujionyesha unacheka cheka nini, utabasamu unajifanya mcha Mungu. Sitaki salamu za unafiki. Haya ni maneno ya jiri. Mtu anakutolea salamu unamwambia hivyo. Watukufu wa Kiislamu, kiumbe mwanadamu ndo huyo, jambo lolote utakalolifanya halitomridhisha. Hata basi ukiwa mkimya watakusema pia, japo kwa usemaje, watasema yule anakuwaga kuwaga na roho mbaya sana. Subhanallah, mwanadamu ukiwa mkimya hajui kusema, ana lake hule. Mwanadamu ukiwa mfasaha ana maneno mengi sana, anapenda kusema sema, anachosha. Mwanadamu ndo huyo. Ukiishi kwenye jamii kwa busara na hikma, hutaki kugombana na watu, uko mpole, mwalikukosea unamwacha, wanasema yule anaburuzwa. Hata subhanallah, mtu ukijitahidi kadiri ya uwezo ukawa mpole ukaishi vizuri, wanasema yule ni mtengenezaji maadui, lofa, atakufa mapema. Yani jifanya ni mzuri wa kila mtu, mwacheni tu atajionea. Subhanallah, binadamu ndio jinsi tulivyo. Mtu hata ukiendelea ukasema mimi kwenye jamii niko na msimamo, mkiniambia vitu sintomili, nitatoa rai yangu, wanasema nakuaga najiona yule anakuaga mkorofi mkorofi. Hata pia ukisema acha tuende tu na jamii hivyo hivyo, mimi nalainika, ye mtasema niko pamoja nanyi, wanasema rido anaburuzwa. Hao ni binadamu. Faaiqantu anni mahma urid. Hivi sasa toka hapa kwenye darsa na kwenye khutba, uwe na yakini kwamba vovote utakavyotaka, ridha nnas la budda min an udham, kumridhisha kwako mwanadamu. Ukitaka kumridhisha mwanadamu, siku ambayo utasikia mwanadamu alikusema vibaya, amekutukana, amekusengenya, na wewe umejitahidi kuwa mcha Mungu, ujue hapo umemridhisha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Allah anasema kwenye Qur'ani, mlipe uzuri aliyekufanyia kibaya, ubaya na uzuri haulingani. Yule ambaye baina yako wewe na yeye kuna uadui, mfanye ndo rafiki kipenzi. Watakubali? Hawakubali, wamekalia masikio. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min adh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar wa ashkuruhu subhanahu wa qad ta'adhana biziyadati liman shakar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu raghima anfu man jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul bashar sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi as-sadati al-ghurar. Watukufu wa Kiislamu, na muhimidi Allah himidi nyingi kama alivyoamrisha, na mshukuru Allah tabaraka taala. Tambueni kwamba ametoa idhni kabisa kwa mwenye kumshukuru atamzidishia, na shahidilia hapana mola isipokuwa Allah tabaraka taala, aangukie pua atakayepinga mambo ya dini na akayakufuru. Na shahidilia kwamba Muhammad ni mja wake, ni mtume wake, mtume bora kuliko watu wote. Allah msalie msalimishe mtume huyu na watu wa nyumbani kwake waliokuwa watukufu. Amma baad, baada ya hapo, fattaqullaha ibadallah faumuna taqwa ayuha almuslimun waqad arda'atna, mcheni Allah watukufu Waislamu, na mjue kwamba sisi yote tumeagizwa na dini tuwe na mama mmoja ambaye ni mcha Mungu na tupishane katika kunyonya, tuwe wandugu wote sote kwa Uislamu katika kunyonya ziwa limoja la mama yetu ambaye ni mcha Mungu. Tutasalimishana na tutaishi vizuri, hatutokimbiana. Waalamu, najueni watukufu wa Islam, anna aya insanin yastatiu an yarmia ghairahu bikulli naqisa, Kwamba kila mwanadamu ana uwezo wa kumtupia mwenzake libaya. Kaa kabisa ukilihifadhi hili kwamba mwanadamu yote bado angaliki kiumbe mwanadamu, kukusema vibaya inawezekana. Anaweza kuwa ni mtu mzuri, haja kusema kwa vibaya, lakini kwa sababu tu ni mwanadamu, kwa sababu tu ni mwanadamu, hilo likamfanya akakusema vibaya, hata awe ndugu vipi. Mwanadamu wote usikose kulijua hilo, lakini sio kila mtu ana uwezo wa kuthibitisha madai yake aliyokusemea uongo kwa dalili. Maadamu hawezi mtu kufanya hivyo, basi jaribu kuishi na watu vizuri na kusameana. Wa kam ala al-ardi ashjarun muriqatun wa laysa yurjamu illa man bihi thamaru, ni miti mingapi imepamba, lakini unaopigwa mawe ni ule mti wenye matunda. Kwa hiyo usijali unaposema vibaya. Kullun yasidu llaitha wa huwa muqayyadun wa yauzu saidu dhaighami lmafkuku, kila mtu ana uwezo wa kuijongelea simba anavyotaka, lakini imebanwa, imefungwa kwenye kajumba kake. Lakini sio kila mtu anaweza kuijongelea simba kwenye shamba lake na kwenye pori lake. Na wewe ukijitahidi kuwa mzuri katika siri zako, wewe mfano wako ni simba iko kweupe. Kila mtu akikusema atakusema ya uongo. Mlazimishe mtu, jikinge na kufanya majanga, mtu akusemee ya uongo, asikusemi ya kweli. Akikusema mabaya ya ukweli ni kwa sababu wewe kana kwamba ni simba imefungwa, kisha kila mtu anaweza akaifikia. Yusau fahmuka baina nnasi ahyanan fayakhluquna laka awsafa alwana faqad takuna malakan inda ba'dihim, faqad takunu malakan inda ba'dihim waqad takunu biaini lba'di shaytana. Watukufu wa Kiislamu, wanaweza wakakufahamu vibaya watu mjini, wakakutengenezea na wakakuumbia sifa mbovu mbovu tofauti. Wewe mwanadamu, kwa hawa hawa mwanadamu unaweza ukawa malaika kwa baadhi yao, lakini wewe pia kwenye macho ya wengine ukawa shaitani. Tabaiu nnasi shatta wa hiya amzijatun walan tutiqa laha bilfahmi imkana fala yaghurraka madhun law atauka bihi wala yadhurka dhamun kaifa kana. Watukufu wa Islamu, watu tumeumbwa tuko na tabia na maumbile tofauti, na hauwezi hata siku moja kuthubutu kuwafahamu watu vizuri vizuri. Cha muhimu, usisukumwe kufanya mambo ya kheri eti kwa sababu umekusifu. La wallah, wewe fanya kwa sababu ya Mungu, na usithubutu hata siku moja kurudi nyuma eti walikusema vibaya. Ni wangapi leo tunaacha vikao vya kheri na tunaacha kutumikia jamii eti wanasemana semana, wana uswahili uswahili, wala yarifu nafsa shakhsan mithla sahibiha fakun linafsika fi taqyimi mizana. Hakuna mtu anayejua nafsi yake kama mwenye nayo. Sasa jihimize sasa, uitazame nafsi yako ni wapi inakosea, iweke kwenye mizani iwe sawa sawa, hapo umefaulu. Watukufu wa Islamu, Allah tabaraka taala alituumba tuikae sehemu moja, lazima tutotofautiana kwenye mambo mengi. Wakhtilafu rai la yufsidu lilwuddi qadiya walau anna kulla ma ikhtalafa ithnani tahajara wa taqata'a ma baqiya baina almuslimina ukhuwa falyattaqi llaha mru'un fi ikhwanihi. Tunapokaa chini tukatofautiana rai, lisiharibu mapenzi yetu rohoni. Kutofautiana kwenye ndimi, hilo jambo lazima liwepo. Tukikwaruzana watukufu wa Kiislamu, tusihamani. Anasema Sheikhul Islam bin Taymiyyah, ingelikuwa kwamba kila watu wawili wakikwaruzana wanahamana wanakataana, wallahi hapange baki baina ya Uislamu udugu. Kwa hiyo kila mtu atoke hapa ajitahidi kusuluhisha nafsi yake, amche Mola wake, waliyattasi sadruhu liwujahati nadharihim, fungua kifua chako kwa watu watakaokhalifu, watu watakapokukosea, ukikwaruzana watu, fala tadhhab ma'ahu almurua walmahabba, usiondoi utu baina yako na wenzako, na usiondoi mapenzi. Walmuminu yasturu wa yansahu walmunafiqu yahtiku wa yafdahu. Alama ya mtu mwenye amesuluhisha nafsi yake, alama ya mcha Mungu, Huwa anastiri na ananasihi, yuko pamoja na mtu anamsikia anamsema mwenzake vibaya, anamnasihi, bana, hapo umekosea, hayupo huyu mtu, ngoja akiwepo umseme. Lakini pia anatoka amestiri. Munafiki Yesu hivyo, munafiki akisikia hakuna sihi, analimeza, uko endapo analitoa. Ukijikuta huko hivyo ni katika alama ya wanafiki. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema inna min arba riba alistitalatu fi irdi almuslim, katika riba mbaya kabisa ni mtu kunyoosha mdomo wako unamteta muislamu mwenzako. Fa iyyakum wa iyyakum bilghibati wan namima. Watukufu wa Islam, tujikinge sana, tujikinge sana na utesi, tujikinge sana iyyakum bilghiba walbuhtan, na kuwasemea watu ambayo hawakufanya. Idha kanat qadamuka tatruku atharan fil ard falisanuka tatruku atharan fil qalbi, ikiwa kwamba unapokanyaga kwenye udongo unaona alama, basi neno lako unalolisema wallahi linaacha donda likubwa kwenye roho ya mwenzako, ikiwa ni libaya. Fahanian liman la yadhlimu ahada wala yajrahu ahada wala yaghtabu ahada. Pongezi kwako mbele ya Mungu, wewe ambaye ukikaa peke yako mbele ya mwenzako unajitahidi usimdhulumu, wewe ambaye unajitahidi usimjeruhi mwenzako, wewe ambaye unajitahidi usimteti mwenzako. Watukufu wa Islam, tujikinge pia na kuhamisha maneno, tujikinge pia na kutukanana. Fanafsu in lam tushghilha bitaa shaghalatka bilmaasiya, kwa sababu nafsi kama ukuishughulisha katika kazi za Allah itakushughulisha kwenye kazi za kumwasi Allah. Wa in lam tushghilha bidhikri llah shaghalatka bidhikri nnas, nafsi kama hukuishughulisha kumtaja Allah basi itakushughulisha yenyewe kuwasengenya watu. Faqulubu lahrar quburu lasrar, jitahidi sana, roho za watu wacha Mungu zinakuwaga ni kaburi za siri za watu. Watukufu wa Kiislamu, utakaposikia tusi umetukanwa au mtu amekusema vibaya, puuzia wala usimlipi. Wallah, hakuna thawabu kubwa kama hizo, na hilo ni lizito kwenye mizani, na hilo ndio limetushinda. Wama shay'un asaru ila laimin idha sabba alkirama min assibabi mutarakatu llaimi bila sibabi ashaddu ala llaimi min assibabi. Anasema mshairi, hakuna kitu kinamfurahishaga mtu asiyejielewa, mtu mpungufu, kama kupata nafasi nzuri ya kumtukana mtu mwenye kujielewa, mtu mwenye akili zake. Hilo linamfurahishaga sana. Lakini pia kumwacha mtu mpungufu asiyejielewa bila kumtukana, libaya linamuuma sana kuliko kumtukana. Unalipia nini? Unakasirikia nini? Unamuhamia nini? Usimuhami, tayari ushasuluhisha hali yako na Allah tabaraka taala. Allah atakulipa na hatokubandua ngozi. Waswahili wamesema, yakulu Sheikh al-Islam, anasema Sheikh al-Islam, ba'dhu an-nas la tarahu illa muntaqidan dhakiran mathali bin-nas. Allah, kuna watu waliweka kwenye jamii, lazima kila jamii watakuwepo. Mimi jamii zote naendaga na wakutaga, najikalia tu kimya, kwa sababu Allah tabaraka taala ametuambia tuwe kimya. Kuna watu wanaweza kuwa ni wengi au wadogo, yeye aliumbwa na Allah, kazi yake ni kukosoa hao watu wako, kazi yake ni kusema mabaya. Fahuwa mithlu dhubab yatruku mawdia albaraa wassalama wa yaqa'u ala aljarhi waladha. Wao hao watu wanafanana fanana na nzi vile, kwa sababu nzi inakuwa ina tabia ya kuacha kwenye mwili sehemu ya salama, hata sehemu nzuri nzuri haikanyagi, lakini ukiwa na donda au sehemu za uchafu uchafu ndio inaingia. Wa hadha min radaati nufus, mtu ambaye yuko hivi ajue ana nafsi mbovu sana. Inawezekana kwamba anateleza, basi asuluhishe nafsi yake na akosoe na aombe msamaha. Watu ambao katika hii sampuli, basi tazama kwenye akili zao hakuna ubongo, bali kamasi. Watukufu wa Kiislamu, wasigharu lkalbi aktharuha waa wa sharru tabli aktharuha dawiya wa dhiafu lusdi aktharuha zaira wa adraha allawati la taziru. Tazama vizuri watu wenye kupenda kusema vibaya, watu wenye kupenda kunyoosha sauti zao wanafanana kama jinsi mshairi alivyosema, akasema chunguza vizuri, utakutana tule tumbwa twembamba twembamba Ambapo tuna minofu tazani kama ni sombe za Afrika zisizokuwa na minofu, ndio tunapiga fujo sana. Ama zile mbwa ambazo ziko na minofu zile hazipigagi fujo. Siku nimeona hii shairi katika mazingira yetu ya Ulapa na mbwa nyingi, nikaona chunguza ni mbwa gani zinatufokea fokea, nikakutana ni ule mbwa wembamba wembamba. Na mtu mwenye kupenda penda kusema sema sana, mchunguze, hana hafai. Hata ngoma ukitengeneza ngoma vibaya ndio inapigaga fujo sana, lakini ukitengeneza vizuri hiyo haipigi fujo. Watukufu wa Kiislamu, wawindaji wanajua kwamba ukiingia porini, simba zinazosumbua ni simba za kike, zile simba ambazo ni dhaifu, itakutoa nduki mpaka utapanda kwenye mti. Lakini vile visimba mama, vile visimba baba, vile visimba dume havikuwaje vinawinda. Ilichunguze ile utaliona. Mtu mwenye uwezo ni mtu asemanaji, ni mtu harufaishagi sauti yake kusemana vibaya. Wanasema ulama wa psikolojia, la yaghurrannaka albaha waswar sittatu ashar man tarahum baqar. Usikwagi unachukizwa kuona watu na yeye amenisema, na yeye ule rafiki yangu tumelishana yamini amekusema na yeye. Usishangae shekh, usishangae. Watu wengi wana akili za ng'ombe. Akili za ng'ombe vipi? Lakini kathira minan nasi la ya'lamun, watu wengi wajui akili za ng'ombe ni hizi. Laqad 'azuma al-ba'iru bighairi lubbin falam yastaghna bi'azmi al-ba'iru yasrifuhu as-saghiru likulli wajhin wa tadribuhu al-walidatu bilharawati fala ghiyarun ladayhi wala nakir. Hii ndo akili za ng'ombe au ngamia. Ina mwili mkubwa, lakini haikufaidika kwa ukubwa wa mwili wake. Katoto kadogo sasa kachukua fimbo kakaipeleka popote katakapo, haina akili kwamba haka ni katoto kadogo, sio kalinzi kwa kangu. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanajisahau, wanajikutana wanakuwa na akili za hivyo. Percent 6 kwa 10 za watu wako na akili za hivyo. Watu wachache sana ambao atakusema siri lakini hakukusema vibaya. Kwa hiyo ukishajua kama percent 6 kwa 10 watu wako na dosari hiyo, kwa nini unachukizwa? Akhiran, mwisho wa tukufu wa Kiislamu, iyakum wadhann. Kitu kingine kinazorotisha jamii zetu, tujikinge na dhana, tujikinge na dhana. Na wewe vumilia kusemwa na usimuhami ambaye amekusema, lazima usemwe, na kama hutaki kusema kufa. Wa iyakum wadhann. Watukufu wa Kiislamu, jikingeni sana dhanna, fa inna dhann akdhabu alhadith, kwa sababu dhanna ni hadithi na ni habari za uongo. Amesema Mtume hivyo sallallahu alaihi wasallam. Siku yoyote utasemaga ukamsema mtu hukujihakikishia uongo. Kuna mtu anakuambia mimi nina uhakika, mwambie uhakika, eti amehadisiwa, ndio uhakika. Huyu mtu asemaje uongo? Huyo sio uhakika, ni dhanna. Wadhannu murtab walau asab. Anasema mshairi, mwenye kusema kwa dhana bado yuko na wasiwasi hata akipatia. Mtu akiwa mzuri, mcha Mungu tunamjua, tukiona uwinje wake si mzuri, ametuonesha uwinje unaonesha ishara mbaya, tumzanie khairi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja usiku kwenye giza anamshindikiza mke wake kutoka msikitini Safia, akawaona watu wawili walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaharakia Mtume akawafuata, njoo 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 njoo, mtazameni vizuri, huyu ni mke wangu. Akamwambia Mtume, hapana, si hatukusania vibaya, wewe ni Mtume wa Mungu. Akamwambia hapana, lakini shaitani hutembea kwenye mwili wa binadamu kama gisi damu zinatembea. Usimruhusu mtu akuzanie vibaya. Ulimpigia mtu simu akuitika, jitahidi wewe mwenye hukuitika umtafute, umwambie niko na udhu. Tumzanie mtu kheri hata winje wake ukichafuka. Allah anatuambia sifa ya Waislamu, walaula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira. Waumini wazuri ni wale ambao wakiona jambo libaya kwa ndugu yao, maadamu ni muumini, wanamzania kheri. Amsaka alqadhi rajulan bituhmati tanawuli almukhaddarat. Kisa hiki cha mafunzo kidogo cha mjini. Kadhi alimkamata jamaa mmoja kwa tuhuma kwamba anauza madawa ya kulevya. Faankara rajulu qailan indi faqad alatu tasni'. Yule mtu akakataa, akamwambia kadhi, hapo kabisa umenisemea uongo, mimi niko na ala na vifaa vya kutengeneza tu. Faqala alqadhi idhan hadha yakfi dalilan ala jarima. Kadhi akasema hiyo ni dalili inatosha Uko na vifaa, basi hiyo ni dalili ya kukukamata wewe muuza drug mkubwa wewe. Faqala rajul, jamaa kawa mwenye akili anataka kutupa mafunzo sisi, akamwambia idha kanat alatu dalilan ala aljarima faamsikni bijarimatin ukhra ightasabtu almar'a, ikiwa kuwa na vifaa vya kuuza madawa ya kulevya ndiyo dalili kwamba mimi niko muuzaji, basi kuna tuhuma nyingine ninayo, inabidi unikamate. Tuhuma gani? Nimebaka. Faqala alqadhi mustaghriban wa hadha kaman, qadhi akasema hilo ni baya zaidi na hilo ulifanya. Akamwambia ndiyo, kwa sababu niko na ala zake na huko na ala zake, jikamate. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tusiwakamati watu kiwinje wao, tusiwahukumu watu kwenye uwinje. Usimchukulie mtu kwenye uwinje. Kama ni mtu ana uzuri, uwinje wake tunamjua ni mtu mzuri, tumchukulie ni mzuri. Umar bin Khattab alikuwa anasema man adhhara lana, atakayetudhihirishia uzuri tumshike ni mzuri, hata wakituambia kwamba huyo siri zake hamzijui, na atakayetuonyesha ubaya tumshike ni mbaya, hata wakituambia kwamba siri zake ni mbaya. Allahumma inna na'udhu bika min khalilil makir ainuhu tarana wa qalbuhu yar'ana in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayi'atan adha'aha. Allah, tunakuomba utuoneshe na utukinge marafiki wenye vitimbi wa yamkuruni, wale marafiki ambao jicho lao linatuona, tuko nao mara nyingi, roho yao inatuzingatia, wanakuja hata majumbani kwetu, lakini tatizo lao wakiona lizuri kwetu wanalifunika, wanalizika, lakini pia wakiliona libaya tunalisikilia nje. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'idhni wa ikhwati min alqawli zur wa ghashayani alfujur. Ya Allah, nakuomba utukinge mimi na ndugu zangu hapa kusema uovu na kufanya uovu. Wa min algharuri walghurur. Allah, tunakuomba mimi na ndugu zangu hapa tukinge na kujiona, tukinge na kujiweka mbali na watu na jamii. Allahumma la akunu wa ikhwati mustakthirina alhujaj. E Allah, tukinge mimi na ndugu zangu tusiwe watu wenye kupenda kujitetea tetea kwa uongo. Kalbahithi an hatfihi bidhalfihi, kana kwamba ni mtu amechimba shimo la kaburi lake kwa mkono wake. Wakaljadii anfihi bikaffihi, kana kwamba ni mtu amejikata pua kwa kitanga chake. Falalhaqa bil akhsarina amala. Allah, tukinge tusiwe ni katika watu ambao wanafanya vitendo vizuri, wanajua kwamba wanafanya vizuri, kumbe mbele ya Allah walipoteza juhudi, hawana lolote. Allahumma inna na'udhu bika an naqula zura wa nakhsha fujura. Allah, nakuomba mara tena tukinge tusi tunawazulia watu, tukinge tusi tunatetana. Allah, tukinge tusifanye uovu au nakhudha fi a'radi almuslimin. Allah, tukinge tusiwe miongoni mwa watu wenye kujalia heshima za wenzetu mitepeto, hasa wakiwa hawako pamoja nasi. Ya dhal fadli wal ata wal minna. Allah mwenye ufadhila, mwenye kupea, mwenye upeo, tunakuomba utupe hilo. Allahumma inna na'udhu bika min alkhiyanati wal uquq wa ghamti an-nasi wa hadmi al-huquq wa an nanshura ala muslimin su'an au najurruha ilayhi. Allah, tunakuomba utukinge tusi watu wenye khiana. Tunakuomba Allah utukinge tusi watu kwenye kuvunja heshima za wazazi na wakubwa. Allah, tunakuomba tukinge tusi watu wenye kupenda kuwateta watu au watu wenye kupenda kuvunja haki. Allah, tukinge tusipeleki katika jamii zetu uovu watu wakalumbana. Allahumma tahhir alsinatana min alkadhibi walghiba wanamima. Allah, tunakuomba utaharishe ndimi zetu dhidi ya uongo na utesi na uchonganyishi. Wa na'udhu bika min albarasi waljunun waljudham wannuqsan. Allah, tunakuomba utukinge na magonjwa ya kuambukia na ujinga na magonjwa ya wendawazimu. Tunakuomba Allah tukinge na magonjwa ya ngozi mabaya na magonjwa ya upungufu ya kusemana. Allahumma shrah sudurana lilikhwani wal asdiqa. Allah, kunjua vifua vyetu zidi ya ndugu zetu, tukurubiane, tuopoleane na marafiki hivyo hivyo. Waja'alna ikhwatan mutahabbina mutaalifin. Allah, tujalie tuwe ndugu wenye kukurubiana, kukubali kuishi kwa pamoja. Wajma' kalimatana ala haq. Allah, kusanya neno letu lio limoja kwenye haq. Allahumma dfa anna alghala walwaba walriba wazina. Allah, ulimwengu umechafuka, bei zimepanda, turahisishie Allah. E Allah, tukinge na magonjwa ya kuambukia, tukinge na riba, tukinge na zina, wazalazil walmihan, tukinge na mitetemeko ya ardhi, tukinge na mabalaa yote, wasuil fitan ma dhahara minha wa batan. Allah, tukinge na fitna mbaya ambayo inaonekana na sio ambayo isiyoonekana.
Astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu